Mbona unashtuka? Nahitaji majibu. Majibu gani unayoyataka wewe? Mimi nilishakwambia ndio nina mimba na mimba ni ya mume wangu Luka. Nani amekwambia kwamba mimba ni ya kwako? Ingekuwa ya kwako si ningekwambia? Usinitanie. Umesikia Maria? Nahitaji ukweli, nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kwa nini unataka kunidhulumu damu yangu? Hivi Hasani, hata kweli nikikwambia huyu mtoto ni wa kwako, unaweza kumlea? Mtu mwenyewe ananitegemea mimi. Huto unaniomba pesa. Unategemea nini? Huyu mtoto siwezi nikakupa hata kama ni wa kwako. Kwa sababu wewe huwezi kusimama kama baba. Hasani, unanipigia nini? Kwani mimi nimeongea cha ajabu nini hapo? Si ukweli? Si nimeongea ukweli, unanipigia nini? Hivyo nijue unaniletea dharau eh? Nani amekwambia kwamba mimi siwezi nikalea mtoto wangu? Kwa taarifa yako, nitamlea huyo mtoto mimi. Na hiyo ni damu yangu. Hata kama, lakini mimi ni mke wa mtu. Unajua kabisa mimi nimeolewa. Nina ndoa yangu. Unataka kunivunjia ndoa yangu kweli wewe? Eh? Unategemea nini? Yaani hapa tukae tuelewane kabisa, tujue tunafanyeje, lakini sio kwamba wewe unavyotaka. Hakuna cha kuelewana hapa Maria. Unamng'ang'ania huyo Luka kwa sababu ana pesa au? Eh? Kwani mimi na wewe hatuwezi tukaishi? Hatuwezi tukaanzisha familia? Yaani wewe Hasani uanzishe familia na mimi? Ulishindwa nini mwanzo mpaka sasa hivi uwezi? Wewe jua mimi nimeshaolewa. Wewe niache kwenye ndoa yangu. Kama mtoto atabaki kuwa wako, lakini niache na ndoa yangu. Sitaki kabisa. Ah, fresh tutaona. We, una nini tena shoga? We nipe kwanza maji bwana. Sawa. Haya, maji hayo hapo, niambie. Una nini Mama K? Usije ukanifia hapa Luka kaja akaniua bure. Yaani hapa nimetoka kuonana na Hasani. Na kwambia Hasani anadai kwamba hii mimba ni ya kwake. Sasa sijui nani amemwambia. Yaani nimepigwa. We, amekupigia nini? Na nani kamwambia? Au umemwambia shoga yangu? Wala mimi sijamwambia chochote. Na siri najua mimi na wewe tu. Sasa hizo taarifa tutakuwa tumezipata wapi jamani? Yaani nakwambia nimechizia makofi mpaka ikabidi tu niseme ukweli. He? Eti anang'ang'ania kwamba eti anioe. Niachane na Luka anioe tulee mtoto wetu. Mimi siwezi jamani. Kuishi na Hasani ni uongo. Yaani Hasani, a. Eh? Wewe hata ueleweki. Si una sababu unampenda wewe? Hasani nampenda ndio. Kwa mambo tu haya ya kuchepuka chepuka. Lakini kuolewa naye siwezi. Hasani ana pesa. Hasani anapenda maisha ya kulelewa. Yaani mimi mara nyingi ndo nampa pesa afu nitaolewa naye aje jamani? Siwezi mimi. Hapo sasa nimeanza kukuelewa kwamba wewe upo na Luka kwa sababu ya pesa zake. Ila mapenzi yapo kwa Hasani. Na huwezi kuachana na Luka ukateseke kwa Hasani. Sasa si uchague kimoja. Wewe unafikiri Hasani hata mwambia Luka ukweli? Atamtafuta mpaka amwambie ukweli. Yaani ndo ninachokiwaza hapa. Hata sijui nani amemwambia kwamba mimba ni yake. Yaani kanibana mpaka nikakuta nimeshamwambia tena ukweli. Yaani sijui itakuwaje. Yaani mimi kwa kweli sasa hivi inabidi tu nitulie nyumbani. Niache kabisa kuonana na huyu bwana. Atakuja niharibie bure. Ndo umelijua hilo leo. Mimi nilikwambia shauri yako. Maria, si nishakukataza. Sasa hivi ni saa ngapi unatoka wapi? Luka, usinianze. Mimi sio mtoto mdogo. Aka, kwa hiyo mimi nisitoke kutembea. Nimetoka hapo kwa Jeni. Naambiwa umetoka hapa saa 3 asubuhi lakini sasa hivi ni saa 4 kasoro usiku. Hicho ndio kitu ambacho sitaki kusikia kabisa. Yaani sipendi. Sipendi kuchungwa na kufuatiliwa. Ina maana umeweka watu wa kunifuatilia, nimetoka saa ngapi, nimerudi saa ngapi? Yaani huyo dadako amekaa humu ndani, nikukupa tu taarifa. Sipendi kabisa, mimi sio mtoto.
Naomba uniache. Lakini tunaongea tu taratibu hapa, mbona unapandisha sauti? Kwa jinsi nilivyovuruga huko nilipotoka, sitaki kabisa mtu anikiri. Naomba uniache nikalale.